DW inapatikana pia kupitia mtandao www.dw.com.
Kauli ambayo imetolewa jana ikisikika kwamba Chadema imesitisha maandamano ya tarehe 23. Uthabiti wa kauli hii tulitaka tupate taarifa ya kina kutoka kwenu. Ukweli ni upi?
Hiyo ni kauli iliyotolewa mwaka 2016 wakati mwenyekiti wa chama taifa akiahirisha yale maandamano yaliyokuwa yanaitwa Ukuta. Kwa hiyo jana watu tu waliichukua wakaidokta kidogo wakairejesha mtandaoni kana kwamba ni kauli ya jana. Mwenyekiti wa chama jana alikuwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, hajatoa kauli yoyote kuhusu maandamano zaidi ya kusisitiza tu Watanzania wataandamana kwa sababu wamechoka, wana maumivu na wana hasira. Kwa hiyo alisisitiza kwamba maandamano yako pale pale.
Na
Hakuna kauli nyingine yoyote ambayo imetolewa mpaka dakika hii ya kupinga kauli hiyo ya maandamano ya tarehe 23.
chama kina intelijensia yake mkiita hivyo, mmeweza kubaini kiini chake kilikuwa wapi?
Wanaofanya hivyo wanafahamika kwamba ni watu ambao wanajaribu kuwayumbisha wananchi, wanajaribu kuwalisha wananchi taarifa isiyo sahihi. Wanafanya siku hizi kinaitwa misinformation. Kwa hiyo wanawapa wananchi taarifa ambayo sio sahihi kwa malengo yao. Kwa hiyo sisi kama chama, maandalizi yanaendelea, haijatolewa kauli yoyote iliyo kinyume na kauli zilizotolewa hapo awali mpaka dakika hii.
Katika mitandao ya kijamii kauli ile au taarifa ile imeenea sana, hata sisi tuseme imetufikia sasa. Mnafanya nini kuhakikisha kwamba Watanzania na wadau wengine wa demokrasia wanapata ukweli wa jambo hili?
Mpaka hatua ya sasa tumeshaikanusha kauli ile kwenye mitandao. Mtu yeyote akienda kwenye mitandao yetu ya chama na mitandao ya viongozi atakuta kauli ile imekanushwa na tumeweka taarifa sahihi kwamba ni kauli ya mwaka 2016, sio kauli ya juzi wala jana wala lini. Kwa hiyo tumeshairekebisha kwa hali hiyo na tutaendelea kuirekebisha kwa njia nyingine mbalimbali.
Lakini mbona imekuwa kama rasmi sana? Manake mwenyekiti alikuwa anaongea katika hadhara maalum na ile ikatokea kwa wakati huo. Hauoni kwamba imeleta mkanganyiko mkubwa?
Mkanganyiko umeletwa, lakini mwenyekiti hata ukiangalia mavazi aliyokuwa amevaa jana kwenye hadhara rasmi sio yale ambayo yako kwenye ile kauli. Kwenye kauli anaonekana amevaa combat. Jana mwenyekiti hakuwa amevaa combat, alikuwa amevaa suti na shati jeupe na tai. Kwa hiyo wao walijaribu kuunganisha tukio la jana, lakini wakashindwa kuonyesha hata mavazi rasmi ambayo alikuwa amevaa mwenyekiti sio yale yaliyoko kwenye ile video waliokuwa wanarusha kwenye mtandao.
Imewezaje kuingia katika mifumo ya habari ya vyombo vya habari rasmi? Manake tumezoea habari za kuzusha zinakuwa mitandaoni, lakini imeingia kupitia waandishi wa habari, wakati mwingine hata wanaoaminika. Sasa
Kwenye jambo hili usishangae hata baadhi ya waandishi wa habari wakubwa wanaoaminika wametumika ili kufifisha ujumbe wa maandamano na maandalizi ya maandamano. Kwa hiyo hiyo haijatushtua kwa sababu tunaelewa kwamba kwenye mambo kama haya wako pia waandishi ambao wanatumika kupeleka taarifa ambayo sio rasmi, na hata wengine hata baada ya kujua ukweli bado hawajakanusha mpaka sasa. Kwa hiyo hiyo haitushtui, ni mwendelezo tu wa mfumo kujaribu kuyumbisha watu wetu na wananchi kwa ujumla.
sisi miongoni mwetu tunaweza kusema kwamba tunaomba radhi kwa kuingia katika mtego huo. Unaeleza nini umma wa Tanzania kwa kumaliza?
Radhi yenu tumeisikia na tumeipokea kwa sababu mmekuwa waungwana, na nimeisikiliza kwenye mchana huu saa 7 nimeisikia kwenye taarifa yenu. Kwa hiyo hiyo radhi tumeipokea kwa sababu ni jambo ambalo lilipotoshwa makusudi na bahati mbaya hatukuliona mapema, tungeikanusha mapema sana, tumekuja kuiona usiku. Kwa hiyo tunapokea radhi yenu.